So yes, nakusikia. Yes, yes. So like I say, tunaongelea today it's all about financial breakthrough. Iko sawa, good. Tunaongelea about financial breakthrough na tumeona asili ya mbinguni nini? Asili ya mbinguni ni utajiri. Ndio maana kitabu cha Ufunuo 21:21 inasema milango yake 12 ni ya lulu na njia yake ni ya dhahabu. Njia za mbinguni za dhahabu. Na huko ndo tumetoka sasa. Na ni haki yetu kuwa matajiri, ni haki yetu kupata. Unaweza kuwa kuna kidogo, unamshukuru Mungu kwa kile kidogo amekupatia, alafu unaomba kingine kikubwa. Ndio maana Biblia inasema mawazo yake si kama mawazo yetu, njia zake si kama njia zetu. Unanipata? Unaomba, yani unaomba, you pray for something yenye pia wewe inakushtua. Hapo sasa ndo mawazo ya Mungu yanaanzia, na bado hayo mawazo bado hajafikia njia za Mungu. You pray for something bigger. Kama uko na biashara ndogo, unasema Mungu nakushukuru kwa hii biashara, lakini sasa imeandikwa niombe chochote nitakacho nami nitapewa. Unaanza kuombea vitu vikubwa vikubwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Methali 18 cha verse 17, Proverbs 8:17 inasema nampenda wanipendao na waniombao kwa bidii wataniona. Naam, utajiri na heshima vyote viko kwangu, kwa Yesu, kwa Mungu. Sasa vyote viko kwa Yesu. Naam, na mali idumuyo. Anampenda mpendaye na mwombaye kwa bidii atamuona. Maana utajiri na heshima viko kwake na mali idumuyo, mali inayodumu. Ndio maana Biblia inasema mali ya mwenye haki itaachwa urithi kwa wana wa wanawe, na mali ya mwovu itapatiwa wote wenye haki. So Mungu anakwambia kuna mali inayodumu, zote ziko kwake, ila utaipata kwa kuomba. Kuomba nini? Kuomba kwa bidii. Unaomba mpaka unapata. Kuna watu wamepatiwa mali ya kichawi, wamepatiwa milki za kichawi, hazina za gizani, wanamiliki wao, lakini haiwapasi wao kumiliki. Kwa sababu gani? Umepofushwa fikra. You think it's okay kukosa. Umepofushwa fikra pale. Paulo alipokuwa anaenda Filipi akapatana msichana mmoja. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ukianzia chapter 16 verse 16 mpaka 18, alikuwa anaenda Filipi. Alipofika wa Filipi pakatokea dada moja mwenye pepo la utambuzi. Alikuwa anaugua, ni mchawi, in short ni mchawi. Biblia inasema aliwapa mabwana zake, sasa matajiri, aliwapa mabwana zake faida. Alipomfuata Paulo sana, Paulo akafyatua ile pepo. Ile pepo ilipoondoka, yule bibi sasa, ule msichana akakuwa hawezi tena kuambia wale wafanyabiashara nini watauza. Alikuwa anapiga ngoma zake tanta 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 tanta, wanaambia bia msichana tuuze nini? Anaambia sasa mtauza viatu. Wananunua viatu, wanauza, wanapata utajiri, mali za giza. Tutawapokonya sasa wale wachawi wote waliopata mali kwa njia za kichawi, tutawakamata, tutawavunja, tutawapasua pasua. Zile sasa ndio mali zetu. Ndio maana Mungu anasema nimekutangulia. Ukisoma kitabu cha Isaiah 45 verse 2 to 3 inasema nimekutangulia, right? Nimevunja, nimesawazisha milima, nimevunja malango za shaba, nimevunja mapigo ya chuma, nami nimekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. So kuna hazina za gizani. Ndio maana Biblia inasema amemeza mali, atayatapika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Ndo zile sasa hazina za gizani zimechukuliwa. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia, kuna uchawi tu. Babu alitoa kafara, nyanya akatoa kafara pale, wakachinja damu, wakasema sasa tunapatia ukoo kwa mizimu. Kuna mababu walikufa kitambo kwenye dhambi, wale wakuu, wale wa majeshi ya wafu. Sasa yakasema sasa hawa wataishi, lakini hapata tokea mtu ako na gari. Ndio maana Biblia inasema wazee wetu walitenda dhambi nao hawako. Wazee wetu walitenda dhambi nao hawako, nasi tumeyabeba maovu yao. Like you are suffering wherever you are, you are suffering the iniquities of your forefathers, of your ancestors. Walitenda dhambi, lakini sasa wewe unabeba sasa yale maovu, ule umaskini umeubeba. Ndio maana Biblia inasema jueni ya kwamba hamkukombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu, bali mlikombolewa kutoka kwa mienendo miovu mliopokea kutoka kwa baba zenu. Kuna vitu mlipokea, yani ufukara ulibebwa from generation to generation. Ndio maana usipoomba Wewe pia utaishia kama mamako tu hivyo hivyo, utaishia kama babako hivyo hivyo, utaishia kama wale wajomba zako hivyo hivyo. Sababu kuna wazee wa kale walikufa kitambo, kuna mizimu ya ukoo imeshika familia. Ndio maana ukome sana kushika desturi na mila ambazo hujui, tamaduni zenu. Eti umepata mtoto unampeleka kwa mtoto unampeleka kwa nyanya yako, ananyolewa nywele, eti mara anatemewa mate, mara mnamwaga pombe, mnaongelesha mizimu. Koma, unajishikanisha na vitu usivyovijua, unajishikanisha na madhabahu ambao huyajui wewe. Na asili yako wewe ni utajiri, asili yako wewe ni kupata, asili yako wewe ni kupata mali inayodumu. Kuna watu wamepewa mali lakini ni mali ambayo haidumu. Ile ni mali yetu sasa, hazina za gizani sasa. Ni haki yako kuwa tajiri. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi Psalms 2 verse 8 inasema, niombe nami nitakupa mataifa yote kuwa urithi wako na dunia nzima kuwa mali yako. Right? Yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira. Mungu anakwambia, tazama leo nimekuzaa, umekuwa mwanangu, nami nimekuwa baba yako. Nimekufanya kuwa mfalme juu ya Sayuni. Niombe chochote utakacho nami nitakupa. Miisho ya ulimwengu kuwa urithi wako na mataifa kuwa milki zako. Adui zako utawaponda kwa fimbo ya shaba na utawavunja kama chombo cha mfinyanzi. So kuna adui zako sasa utawaponda na fimbo ya shaba. Kuna watu sasa wanakuja kuiba nyota yako. Kuna watu wameibiwa nyota. Kuna watu mmefungwa, kamba za mauti zimekufunga, kamba za magonjwa, kamba za ufukara zimekufunga. Biblia inasema amekuzingira kwa ukingo pande zote. Amekuzingira kwa ukingo pande zote. Amekufunga kwa minyororo. Kuna watu wamefungwa kamba za akili. Umefungwa yani mpaka you normalize problems. Yani wewe uko tu sawa na shida. Unasema Bwana atatenda, Bwana atatenda. Kuna wenzako walisema Bwana atatenda, Bwana atatenda, na Mungu anakuambia omba chochote sasa, nimekupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Mungu anakuambia mabaya hatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Mungu anakuambia watenda mabaya na watesi wako walipokaribia kukula nyama yako walijikwaa. Mungu anakuambia sasa tumia, yani omba chochote kwa jina langu, nimekupa mamlaka. Uko hapo unasema tu Mungu atatenda, Mungu wenzako walisema hivyo, Mungu atatenda, Mungu atatenda, mpaka leo alikufa. Baba alimiliki baskeli, yeye pia alikufa, hata baskeli hana. Angalia maisha ya babako. Yes, ameishi, ana maisha marefu, anaishi kwa nyumba ya kupanga. Wewe usipoangalia tu pia utaishia kwa nyumba ya kupanga. Angalia maisha ya mamako. Kumbe mamako ndio kiti wa familia. Mizimu ilikaa ndani yake. Wale watu walikufa walikaa ndani yake. By the way, do you know, bila wewe kujua, tuseme babu yako alikuwa mchawi ama mamako ni mchawi ama dada yako ni mchawi, akienda kwa mganga, akaenda akachanjwa, akapeana kafara yake ya damu, do you know by default wewe pia unakuwa connected because you don't know how to pray. Kwa sababu gani? Mko na uhusiano wa damu kwa damu. It runs in the blood. Ndio maana sana sana ukianza kuvunja wachawi, ukianza kuwapasua wachawi, kwa ndoto pia unaona nakwambia mimi ni dada yako, ama wanakuja in blood and flesh, wanakupigia simu, ah, you are my blood brother, you are my blood sister, kwa sababu wanaona unawafyeka. You are connected by bloodline curses, multi ancestral curses zinakufuata, zinakufuata, zinakufuata. Asili yako, tumesema asili yako leo ni financial breakthrough, lakini lazima tupate ideas za mbinguni kwanza. It's all about Mungu anasema nini, neno la Mungu linasema nini kukuhusu wewe. Si wewe unasema nini kujihusu wewe. Aliye ndani yako sasa anasema nini kukuhusu wewe. Nasi twajua kwamba Yesu Mungu anaishi ndani yetu kupitia Roho aliyetupa. Kuna roho tumeachiwa iko ndani yetu, inasema nini kutuhusu sisi? Sisi ni wafalme, sisi ni washindi, utajiri ni asili yetu, kutawala ni asili yetu. Nimewaona wafalme wanatembea na watumishi wamepanda farasi, vyote ni ubatili. Yaani sisi ni wafalme lakini tunatembea na watumishi sasa, wachawi wamepanda farasi zetu, wanatumia nyota zetu, lakini hatujui. Miaka inaenda, miaka inaenda, unajipata you are 35, unajipata you are 40, unajipata umefika miaka ya kuoa ama ushaolewa. Usipovunja sasa zile vitu ambazo zinakuandama wewe zitanasa pia kwa watoto wako. Usipovunja utakufa kwenye maisha ya umaskini. Usipovunja utaishia vile vile kama alivyoishia babu. Usipopasua Kama bibi yako ama nyanya yako ama babu yako alikufa ghafla, alishikwa na stroke, wewe pia utaishi maisha yako hivyo hivyo, alafu stroke kama inakupata tena kupata kwa umaskini. Lazima tuombe, lazima tuombe. Biblia inasema nitakwenda mbele yako, Isaiah 45 verse 2 to 3 inasema nitakwenda, nitakutangulia, nitakutangulia, nitavunja mapigo ya shaba, nitaharibu, nitavunja mapigo ya shaba, nitavunja milango ya chuma, nitakupa hazina za gizani. Kuna hazina za gizani. Anampenda mpendaye, amwombaye kwa bidii atamwona. Naam, utajiri na heshima viko naye. Biblia inasema kwa mkono wa kuume, wa kiume, wa hekima, kwa hekima sasa kuna maisha marefu, na mkono wake wa kushoto kuna mali na heshima. Kuna mali na heshima, mali inayodumu sasa ndio nini yako sasa, ndio asili yako. That's who you are. Kuna watu imagine, umeolewa, let's say you're married and you're very poor. Umeenda kwa familia, umeenda kwa mume, amejaliwa kidogo tu. How you don't have a say as a woman. Like you know, kuna pride unakuwaga nayo when you know you have something of your own. Sababu umefundishwa kukaa kwenye maskini, umefundishwa kukaa kama ule kama majomba zako, umefundishwa kunyenyekea kiumaskini, yani umeshikiliwa na madhabahu ya giza. Unapata you cannot, yani stima imeisha, Bwana anakuambia wewe wacha kuwasha TV sana. Unajua bei ya token, unajua bei ya stima. Anakukwaza kwa sababu gani? Hauna. Na wewe kwa sababu hauna inakubidi unyenyekee. Inakubidi unyenyekee. Sisemi umheshimu mume wako, lakini unanyenyekea, umefinyangwa pale, umefinywa, umefinyiliwa. You can't even go out. Kwa sababu gani? Ulikataa kuomba, ulikataa kuchukua mamlaka. Lazima tuvae mamlaka. Lazima tuvae mamlaka. Sisemi kukosa ni mbaya, lakini mbona ukose? The problem is not you being poor. The problem is, shida ni wewe kutojua kuwa ustahili kuwa maskini. Maskini yani si asili yako. And it has nothing to do with gender. Kuna wanawake wenye pesa, kuna wanaume wenye pesa, kuna wenye hazina. Ndo mtoto wako yani bwana wako ama akikuletea nini nini, unamwambia hata mimi niko na zangu, tulia mchumba wangu, tulia baby, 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 nitanunua token baby. Baby anakuheshimu kwa sababu uko na kakitu, uko na kitu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mhubiri chapter 10 verse 19, it's clear, inasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai hufurahisha moyo, bali fedha hujibu mambo yote. Bali fedha hujibu mambo yote. So baby akikwambia zima steam, unaambia baby, baby, baby relax, niko na pesa nitanunua token. Baby akwambia sijui gari haina mafuta. Unamwambia baby tulia, hata kesho nitajinunulia gari. At least uko na pesa yako kidogo. Ndio baby anashangaa, anaanza kukuheshimu. It's clear, Biblia inasema matajiri watawatawala maskini. Si maneno yangu. Matajiri watawatawala nini? Maskini. Fedha hujibu mambo yote. Maneno ya Mungu hayo sasa. Na sisi ndo matajiri, sisi ndo wenye hazina za mbinguni. Right? Biblia inasema kumbukeni na rehema za Yesu Kristo, ijapokuwa alikuwa tajiri, akaishi maisha ya umaskini sasa, ili sisi kwa kuishi kwa Yesu tuwe matajiri. Right? Angalia story ya Abraham. Ukisoma story ya Mwanzo 13 verse 2, wakati huo Abraham alikuwa ametajirika sana, alikuwa na mifugo, fedha na dhahabu. Aha, tunapata idea sasa. Tunapata idea. Ndo ukisoma kitabu cha Wagalatia 3:13-14 inasema Mungu alikuwa laana. Imeandikwa Kristo alituombea katika laana ya Torati, okay? Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa Kila aangikwae kwenye mti, ili kwamba baraka za Ibrahimu itufikie sisi. Kuna mahali kwa Biblia imeandikwa, kumbukeni rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za Torati, the curses of the law, ili sisi tupate baraka za Ibrahimu. Na tumeona baraka za Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa tajiri sana wa mali, fedha na dhahabu. Kwa sasa, kwa sahii mali ni fedha, fedha ziko, mali tu, mali tuseme ni manyumba na madhahabu pia tunafaa tukuwa nazo, lakini kwa sababu tumefungwa, tumefinyangwa finywanga, na Biblia inasema wazi, wenye haki watarithi nchi na wataishi huko milele. Sisi ndio wenye haki wa Mungu, wenye haki tunaomba kwa bidii, wenye haki tumefungwa, wenye haki wa Mungu. Yani tu Biblia inasema kabisa pale, hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Yani uko kwenye utumwa wa magonjwa, umeshindiliwa ndani pale, yani mpaka bibi anakudharau kwenye nyumba, unashangaa majirani wanakudharau, yani wakianza kuongelea ule anko mwenye hajafanikiwa, ni wewe unatolewa mfano. Wakianza kuongelea ule anti fulani mwenye ukienda kwake unakula sukuma from Friday to Friday, ni wewe unatolewa mfano. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Paka maanko anaambia usiende kwa anti fulani, anaishi huko mwisho wa reli. Wanakutolea mfano eti wewe unaishi huko mwisho wa reli. Huko huko. Sisemi kuishi mwisho wa reli ni vibaya. No, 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 no. I'm not saying, sisemi hivyo ni vibaya. Wewe ndio unatolewa mfano yani. Wakiongelea watu poverty, watu wameshikwa kwenye umaskini, ni wewe unaongelewa. Tunakataa kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi ndio wenye haki. Sisi ndio tunafaa tumiliki nchi na tumuumbe mtu kwa mfano wetu ili aje atawale. Endeni muijaze dunia na muitiishe, like you've been given the power to command, to command. Kuna hazina zimefichwa mahali pasiri, lakini kuna mahali shetani ametengeneza kiti chake cha enzi pale akapo shetani. Mungu anakuambia I know where you stay, na pajua ukaapo. Ni mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, mahali Antipas mtumishi wangu aliuliwa, lakini wewe unalishika sana jina langu. Ukisoma hapo chini nakwambia wewe unayelishika jina langu nitakupa maana iliyofichwa mahali pasiri, na nitaandika jina lako kwenye jiwe jeupe. So kuna mahali pale akapo shetani, hapo ndo kuna madhabahu, hapo ndio kafara zilifanyiwa, hapo ndio wachawi wanakutania, hapo sasa ndo mizimu ya familia inakaa, majeshi ya wafu inakaa hapo. Nataka sasa tubomoe bomoe, tuvunje tuvunje, tuteketeze, tupasue, tuchukue mali yetu. Leo tunadai, tunadai, tunadai utajiri, maana hiyo ndio asili yetu. Hiyo ndo nguvu yetu. Na it doesn't matter if you are a lady or you are a man. Ni haki yako sasa, ni haki yako. Wamekutesa sana, lakini mwenye haki hata akianguka mara saba anasimama tena. Kuna mali lazima leo leo na sasa hivi amemeza mali, wachawi wamemeza mali. Kuna watu wamepata pesa kwa njia ya kichawi, tutawapokonya, tutaziendea kuzimu, tutaziendea. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Tutalituma neno sasa. Yaani ukisema nalituma neno, tunalituma neno. Tutalituma neno lilete pesa. Tutatuma malaika walete pesa. Biblia inasema kwani hamjui hao malaika ni roho wa kuwatumikia wale watakaorithi ufalme? Na sisi sasa ndo warithi, sisi ndo warithi, tutawatuma malaika. Malaika sasa ni wajumbe wetu, sasa tutawatuma walete ile mali. Sasa wamekuibia mali, wataachia mara saba. Wamekufunga kamba zitakatika, wataachia nyota. Nyota yako itakuja na mali itakuja. Kama alikuibia nyota, ile nyota akaitumia kupata mali, tutachukua nyota na ile mali tutaichukua. The Bible says, ndipo mwisho wa Ayubu ulikuwa bora kuliko mwanzo. Kuna uwezekano umezaliwa kwenye shida, uko kwenye familia ya uchawi, ama ulipatana na mchumba, ulipatana na baby, kumbe baby alikuwa devil worshiper, ama baby kwao kuna madhabahu ya giza. Kuanzia hapo shida ikaanzia. Hapo ndo shida, hapo ndo kwa mwanzo wa shida yako. Biashara ikapotea, unapata mimba inapotea, ukiolewa unaachwa, wamekuacha na magonjwa, uzazi wako umechukuliwa ile siku tu, lakini ulikuwa umefungwa, mtoto wenyewe ulikuwa umefungwa, ulikuwa hujui, ulikuwa naive. Ndio kwanza sasa unaanza kubalebale pale, usichana umekuingia, ama wanaume umekuingia kidogo kidogo, kamchawi pale kakakunasa, kakakutumia wanawake pale, ukanasa pap, uliponasa pale kabisa kabisa ukapotea, ukafungwa.
Ukafungwa pale. Nataka tuvunje, tubomoe, tupasue pasue, tuharibu. Leo tutanyonya maziwa ya mataifa. Napenda kwa kifungu hii Isaiah 60 verse 16 nasema utanyonya maziwa ya wafalme, utanyonya matiti, utanyonya maziwa ya mataifa, utakunywa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua kwamba mimi ndio Bwana Mungu wako. Okay? Lazima maziwa ni baraka, lazima tutapata maziwa mataifa. Amemeza mali atatapika, amekufunga atakuachia. Kuzimu ya juu, kuzimu ya chini, kuzimu ya bahari watakuachia. Kama mko tayari kuomba, tuseme tuko tayari.